Hapa ni mkutano wa kujadili neno la Mungu na unajadiliwa kwa utaratibu ambao ni utaratibu wa kuweka mada somo fulani na linafundishwa. Na hapa ni dini mbili ziko hapa kwa sasa, ni dini ya Kikristo na Uislamu. Hapa ni dini ya Kikristo na dini ya Uislamu, na tunatumia vitabu vyote, Biblia na Quran na vitabu vya dini, na tunaweka somo na watu wanaeleza jinsi wanavyoelewa na wanaulizwa maswali watetee imani yao. Hivyo utakapoona Muislamu amesimama atakuwa anafundisha akitetea dini ya Uislamu. Utakapoona Mkristo amesimama atakuwa anafundisha somo hilo akitetea dini ya Ukristo na kuonyesha vile Wakristo wanavyoamini katika jambo hilo. Mfano, jana tulikuwa na somo ambalo tulijifunza ambalo liliuliza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na iliweza kuthibitika kupitia kwa Ukristo ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na si mwana wa Mungu wa kizazi kama vile nilivyozaliwa mimi, ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliamua Yesu ni mwanawe, na Bikira Maria akashika mimba pasipo kuingiliwa na mwanamume. Hivyo alipata mimba kwa tamko la Mwenyezi Mungu aliyesema utachukua mimba, na akachukua. Na mwalimu wa Kikristo akathibitisha ya kwamba Mungu hahitaji mke ili awe na watoto, maana hata Mungu aliumba mbingu na nchi na hakuitisha harambee, na akasema kuwe na ikakuwa. Hivyo leo Mungu, na jambo moja mwalimu wa Kikristo akasema jana, hata leo Mungu akisema saa hii wanaume wote na wawe na mimba, wanakuwa na mimba pasipo jambo lolote. Hiyo haihitaji mjadala ama nini. Mungu akisema leo itakuwa namna hii, ya Mungu inasimama. Hivyo Mungu aliamua Yesu ni mwanawe na hakuna mwenye anaweza kupinga. So Waislamu walikuwa wanauliza kama Yesu ni mwana wa Mungu, yuko wapi bibi ya Mungu? Na hiyo ikaonekana ni msiba huo, maana Mungu hahitaji mke. Waislamu walihoji ya kwamba jana, ya kwamba ikiwa ninyi mwasema Yesu ni mwana wa Mungu, vipi Mungu anaitanaje na Maria? Hiyo ni baadhi ya mambo yaliyokuwa yaulizwa jana. Ipi dini ya kweli na uzima? Je, Ukristo ni dini ya kweli na uzima? Je, Uislamu ni dini ya kweli na uzima? Hiyo ndiyo ambayo tutaijadili katika siku ya leo, ya kwamba je, Ukristo ni dini ya kweli na uzima ama Uislamu ni dini ya kweli na uzima? So hiyo ndiyo jambo ambalo siku ya leo, mada ya leo inajadili. Utasikia Mkristo akielezea, utasikia Muislamu akielezea, na tunapeana muda. Tunaanza kila upande na dakika 20. Kila upande utapewa dakika 20 20 uelezee ipi dini ya kweli na uzima. Ukimaliza dakika zako 20, tunapea upande mwingine pia nao uweze kuelezea ipi dini ya kweli na uzima. Baada ya kila upande kutumia dakika 20, tutapeana dakika 10 10 kila upande ili kurekebisha ama kuongezea kile kitu ambacho muda ulikupata kabla haujasema. Utakuwa na nafasi ya kusema. Tukimaliza dakika 10 10, tutapeana maswali, swali liulizwe kwa dakika 3. Tutapea mtu aulize swali, lakini atumie dakika 3, na ieleweke ya kwamba ukitumia dakika zako 3 vibaya, haujauliza swali, mwenyekiti anakuambia keti, muda umeisha, na utakuwa hauna swali. Unampa mwenzako nafasi sasa ya kuchukua muda wake acheze vile anataka kucheza katika mada hiyo. Tena baada ya kujibu, aliyekuuliza atachukua dakika 5 aweze kuelezea Ya kwamba ameridhika ama hajaridhika. Nataka tuelewe ya kwamba hizo ndiyo sheria ambazo kwamba zitaongoza mkutano huu, na hivyo ndivyo tutaenda na wananchi ama umma, umati, kazi yao ni kusikiza, na kama point imesemwa vizuri ama imekuingia ambayo kwamba imesemwa na Mkristo, utashangilia kwa kusema haleluya, Bwana asifiwe. Hizo utazitumia. Kama wewe ni Muislamu na Muislamu ameweka jambo ambalo limekuguza na umefurahia, utashangilia kwa kusema takbir, Allahu Akbar. Hizo vitu utavisema namna hiyo, na hivyo ndiyo njia ya mkutano. Kama wewe unakereketwa na umesikia labda umeumwa, wewe umeumwa kidogo, umwa tu, lakini ujue nimepata ukweli, shindani imeingia, wewe fuata njia ya kweli na ya haki. Na kama umekula vitu yako, usikuje kusumbua mkutano, enda kando ulale, ujisikilie. Hivyo ndio tunaendelea namna hiyo. Huu ni mjadala wa amani na hatuna mambo mengine. Hivyo basi tunataka kuanza, tunataka kufanya dua, kisha tuanze mkutano wetu kwa siku ya leo, na kwa heshima ninasimama ili kuweza kufanya dua. Mwenyezi Mungu ambaye ni Baba wetu sisi zote uliyetuumba, tunakushukuru, tunakuinua, sifa, tahadhima na utukufu ni zako. Twakukaribisha katika mkutano huu kwa siku hii ya leo. Twaomba ubariki wasikilizaji wote, twaomba ubariki waalimu wote wa Kikristo na wa Kiislamu, na Bwana, maandiko matakatifu yaweze kutuongoza. Asante Mungu wetu kwa kutukubali, asante kwa kutubariki, na twaomba katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, amen. Asante. Tunaanza somo kwa siku ya leo, na inaanzwa na Wakristo ndio wanaanza somo, na somo linasema kwa siku ya leo ipi ndiyo dini ya kweli na uzima?
Haya, asante sana. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu muumbaji wa vyote kwa nafasi hii nzuri amenijalia kwamba niweze kusimama kama mjumbe wake kwa ajili ya kumtangaza kwamba yeye pekee ndio uzima unapatikana kwake, na wale ambao watamwamini hivyo uzima itakuwa yao. Basi nataka niweze kuanza somo ambalo linazungumzia juu ya dini, kweli na uzima. Kwanza kabisa, msomaji upo?
Nipo.
Nataka tuweze kuanza dini maana yake nini, alafu kisha tuweze kuangalia kama kuna dini zaidi ya dini. Tunaangalia kwanza, hebu nianze na Qurani 3:99. Nini maana yake dini kwa wale ambao wanataka kujifunza kujua? Soma.
Inasema 3:99 Qur'ani. Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia Dini ya Mwenyezi Mungu?
Sema, nini? Kumbe dini maana yake ni nini?
Njia.
Hiyo. Kwa hivyo sasa nataka tuweze kuangalia dini ambaye ni njia, maana hiyo dini ndio njia, hiyo njia ndio inawaelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu, ambaye ndiyo dini inayoelekeza watu kwa Mwenyezi Mungu. Nisaidie pia katika Biblia kama itakubaliana na hayo maneno yaliyosemwa na Qur'ani 4:6, kitabu ni cha Ayubu, inasemaje?
Inasema, je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Asante sana. Pia Biblia imekubaliana na Qur'ani katika masuala ya dini. Dini katika Qur'ani ni njia, dini katika Biblia ni njia. Sasa tunaangalia njia hii ambayo inawapelekea watu kwenye uzima. Kwanza tuangalie na Waislamu wanaambiwa namna gani katika Qur'ani 5:35. Qur'ani inasemaje?
5:35 Qur'ani inasema hivi: enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia kumfikilia.
Waislamu alafu ya Asante sana. Katika Qur'ani Waislamu wanaambiwa ya kwamba watafute dini ya kuweza kufikiria nani? Mwenyezi Mungu. Kumaanisha Waislamu already hawajapata dini ya kufikiria Mwenyezi Mungu. Ikiwa wana dini, sio dini ambayo inawasaidia kufika kwa Mwenyezi Mungu kupata uzima.
Lakini wameambiwa watafute ile ambayo itawafikisha wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Yeremia 6:16. Sikiza.
Yeremia 16:16 inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Baada ya Waislamu kuambiwa ya kwamba watafute, sasa ndio hapa wanasema, wanaambiwa tena bado hawa Waislamu pamoja na wengine wasimame katika njia kuu,
mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani,
waulize mapito ya lini, twende
ya zamani, iwapi njia iliyo njema.
iko wapi njia iliyo njema? Maana yake iko wapi dini iliyo njema? Ikimaanisha dini zote zilizomo duniani si njema, lakini kuna dini ya zamani ambayo ni njema. Twende
Inasema hivi, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
ile ya zamani. Kwa hiyo dini ya zamani hiyo ndio habari kamili. Kwani hao Waislamu ni wa zamani ama ni walini? Ili tuweze kuangalia wana nani wanafaa kutafuta dini ya zamani ambaye ni njema. Hao ni walini? Nisaidie Qurani 62 mstari wake ni wa 3.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma,
Ndio tulio. Kumbe Waislamu walikuja lini?
walikuja nyuma
Na wanaambiwa watafute ile dini ya zamani.
Ya zamani.
Sasa tunaangalia hiyo dini ya zamani ni akina nani ndio wako nayo? Angalia baruani, nisaidie. 16 aya yake ni 125. Piga maelezo yake kwa haraka.
16:125 inasema hivi, najadiliana na watu 16:125 inasema hivi, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia,
Inasemaje? Oh, wanaambiwa Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizofanyaje?
Zilizotangulia katika watu wa Biblia
Endelea. Kumbe watu wa Biblia walikuwa na dini iliyofanyaje?
iliyotangulia, yani Mayahudi na Wakristo
Alafu yani na nani? Kumbe Waislamu wanatumwa kwenda kujadili na watu wa dini zilizofanya namna gani?
Zilizotangulia
Kwani dini ya Kiislamu ilikuja lini?
Nyuma.
Sasa tuangalie dini iliyotangulia na dini iliyokuja nyuma. Tunaangalia katika Qur'ani, kwani dini ya Kiislamu ilikuja lini? Alafu sasa ya Kikristo ilikuja lini? Nisaidie 12 mstari wake na wa 19.
Qur'ani 12:19.
Piga maelezo kwa haraka.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kuuzana, alafu Oh, miaka 4000 ilikuwa imeshafanya namna gani?
Imepita,
Dini ya Kiislamu
hakuna
alafu akakuja naye nani?
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Oh, kumbe zamani za miaka 4000 zimepita, hakuna dini gani Na Waislamu wanaambiwa ya kwamba wajadiliane na watu wa dini zilizofanya namna gani?
ya Uislamu. Zilizotangulia,
Watu wa dini zilizotangulia wanaitwaje?
Mayahudi na Wakristo.
Kwa hiyo ndio sisi tumekuja hapa Wakristo wa dini ambaye ilifanya namna gani?
Ilitangulia,
Ili tuweze kuwafundisha wale wa dini iliyokuja lini, iliyokuja na nani?
nyuma, Na Nabii Muhammad.
10 aya yake ni ya 104.
Qurani inasema 10:104 Qurani.
Nabii Muhammad alipokuja nayo akawatangazia watu.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka Katika dini yangu Muhammad.
Nabii Muhammad anaambia Waislamu, kwa dini ya nani? Dini ni ya nani? Alafu utakuja kupata mtu hapa anasema ya kwamba ni ya Mungu. Wapi Mungu alisema ni yangu? Nabii Muhammad mwenyewe anasema ya kwamba ni yake, na akawaambia watu hivi. Hebu sikiliza andiko ambayo wanaitumia na usikie leo, 3:19. Usikie vile Nabii Muhammad anatangaza, anasema hiyo ni ya Mungu.
3:19 Qurani Inasema hivi, bila shaka 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Bila shaka Huyo ni Mungu anasema hivyo ama ni Nabii Muhammad?
Anapigia debe.
Oh, anatangazia watu ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya nani?
Mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sio Mungu ndio anasema ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele yangu ni nini? Ni Uislamu. Sio Mungu ndio anasema namna hiyo. Ni Nabii Muhammad kaanzisha dini yake, akakuja akawatangazia watu, lakini Mwenyezi Mungu akawaambia hivi, tafuteni dini ya kufikiria Mwenyezi Mungu. 3:35 Qurani hiyo.
Inasema hivi: kumbukeni aliposema mke wa Imrani.
E, Ngoja kidogo, nimesema 5:35.
Oh, 5:35.
Ni ulimu labda uliteleza.
Enyi mlioamini,
Waislamu bado wanaambiwa tu.
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikilia.
Ya kwanza hiyo, yani dini. Sasa wanapoambiwa waweze kutafuta, inabidi tuweze kuwaonyesha. Ukitafuta, Mungu anasema tafuta na utafanya namna gani?
Utapata,
Tafuta na utafanya namna gani?
utapata.
Sasa sikiliza vile Mungu anatuonyesha wale ambao wanatafuta ni njia gani hiyo ya zamani. Kitabu ni cha Yeremia, nisaidie. 21:8.
Hii kitabu ni cha Yeremia 21:8 anasema hivi, inasema nayo waambie watu hawa, Bwana asema hivi,
21:8 inasemaje? Ambia hawa watu. Sasa haya ndio maneno ambayo wanaambiwa wale ambao wanaambiwa tafuta njia. Twende.
tazama naweka mbele yenu njia ya uzima,
Anaweka mbele yenu njia ya nini?
ya uzima na njia ya mauti.
Alafu kwa hiyo Mungu anaweka njia ngapi hiyo?
Mbili, Ya uzima, ya mauti,
Moja ya nini? Na ingine kumbe dini yote si ya uzima, Hata leo hapo tutahitaji kama ya Uislamu ni dini ya kweli na uzima.
ya uzima.
Sasa tunaangalia hiyo ya uzima, hiyo ndio tunawaonyesha watu. Kitabu ni cha Yohana, nisaidie hiyo kwanza. Alafu kisha tuweze kuangalia hawa manabii wote walikuwa wa dini gani. Twende.
Yohana inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yohana 14:6. Na nini alafu haji ila Hiyo ndio maneno ambayo Mungu aliweka zamani kwa kinywa cha nabii Yeremia. Anasema ya kwamba tazama, mimi naweka njia mbele yenu. Njia gani? Ya uzima. Na ndio Yesu akakuja akasema ya kwamba mimi ndimi njia, maana yake mimi ndimi dini, kweli na uzima.
Na uzima.
Unaona hiyo maneno hayo? Labda ukuje ufute, ukishafuta hatutasoma kwa sababu kama hakuna tutasoma nini? Lakini kama ipo inabidi tuweze kusoma. Sasa tunaangalia hao manabii wote wale ambao walitangulia, walitangulia na dini gani? Maana maandiko yanaeleza katika Qurani 2:62 inasemaje?
Hii Qur'ani 2 aya ni ile ya 62 inasema hivi: na katika walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi Wakristo na Wasabai.
Inasemaje? Na nani? Na nani? Kumbe kuna dini zilizotangulia. Ya kwanza pale ni gani?
Mayahudi, Wakristo Wasabai.
Ya pili na ya tatu Haya, piga maelezo yake.
Na hili halikuhusikana na Waislamu peke yao,
Hiyo haihusiki na Waislamu peke yao,
bali linawakusanya watu wa dini zote zilizotajwa hapa.
Oh, inawakusanya watu wa dini ngapi?
Zote zilizotajwa hapa.
Dini ngapi zimetajwa pale?
Tatu.
Dini ya kwanza, ya pili na ya tatu Kwa hivyo haya maneno inahusu watu wa dini ngapi?
Wayahudi, Wakristo Wasabai. Tatu.
Hizo dini tatu zimetajwa pale, si ni sawa mwalimu? Sasa tunaangalia hao manabii walioamini kule zamani katika dini yao hiyo, je, walikuwa Wakristo ama hapana? Nisaidie kwanza katika kitabu ni cha Warumi. Nisaidie Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Saidie hiyo.
Inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Alafu
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake,
Kwa hivyo yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa nani?
Si wa Kristo.
Asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wa nani?
Si wa Kristo.
Sasa tunaangalia hao manabii, je, walikuwa na roho ama hapana? Kisha tuangalie Waislamu walikuwa na roho ama hapana. Hiyo ndio vitu ambavyo tunakwenda kuangalia ili tuweze kupima dini ya kweli na uzima. Nisaidie kwanza katika Biblia, mwalimu wangu, kitabu ni cha Petro wa kwanza 1:10 na 11.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta,
Manabii walifanya fanya nini?
Walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Hao ni manabii, sawa? Alafu Manabii walitabiri habari ya neema itakayowatufikia sisi. Ndio Waislamu wanasema ya kwamba Mungu ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sasa manabii nao walikuwa wanatabiri habari ya neema hiyo itakayowafikia watu.
Lakini kwa habari gani hiyo?
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ehe, ehe. Alafu kumbe manabii wote walikuwa na roho wa nani?
Wa Kristo,
Na ukiwa na roho wa Kristo unakuwa wa nani?
wa Kristo,
Kwa hivyo manabii wote wakawa nani?
wa Kristo,
Hiyo ndio habari kamili, kwa sababu wako na roho ya nani?
ya Kristo.
Sasa tuulize Waislamu, wako na roho huyo ama hapana? Nisaidie, Qurani ngapi hiyo? 17:85
17:85 Qur'ani inasema hivi, na wanakuuliza habari ya roho,
inasemaje? Roho yule ambaye manabii walikuwa nayo, nabii naye Muhammad. Sasa unaulizwa, ehe, ili dini yako iweze kuwa ni ya kweli tena uzima, tunauliza habari ya roho.
Sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu
Nabii Muhammad. Alafu Waislamu hawakupewa katika elimu ujuzi,
ujuzi ila kidogo kabisa,
walipewa ujuzi kidogo kabisa.
nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
Kumbe Waislamu walipewa elimu ya vitu ambayo haihusiki na nani?
Na roho,
Na Yesu anasema asiyekuwa na roho wake si wa nani?
si wa Kristo.
Rudia hiyo andiko la Warumi ipate kueleweka.
Warumi 8:9 inasema hivi.
Inasemaje?
Warumi 8:9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Ya kwanza hiyo. Alafu
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake. Hiyo ndio habari kamili. Manabii wote wakawa na roho wa nani? Wa Kristo. Sasa hawa manabii kwa kuwa na roho wa Kristo wakawa wa Kristo, ni wa Kristo. Hiyo ipate kueleweka hivyo, hao ni wa Kristo. Nisaidie katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, labda afute maandiko. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake wa 23
Inasema, nanyi ni wa Kristo,
Ninyi nanyi ni kina nani?
Ni wa Kristo,
Kwa sababu mna roho wa nani?
Wa Kristo.
Na wale ambao wako na roho wa Kristo, Kristo anawapatia nini? Hiyo ndio habari kamili. Wapate uzima. Kitabu ni cha Yohana 10:27.
Yohana 10:27.
Wale ambao ni wa Kristo wanapata nini katika dini hiyo ya Kikristo? Soma.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele.
Alafu Kwa hivyo sisi zote tulio na roho wa Kristo tunafuata Kristo ambaye ndiyo dini, na huyo Kristo ambaye ndiyo dini anatupa nini?
Uzima wa milele.
Hapa tunazungumzia kuhusu dini ya kweli na nini?
Uzima.
Hiyo ndio habari ambayo tunazungumzia hapo. Ukikuja kwa nyingine haki, kila mmoja ako na haki. Hata chokora hapa ako na haki, hata kahaba ako na haki, hata mbwa ako na haki. Lakini hapa tunazungumzia dini ya kweli na uzima. Dini ya kweli na uzima, hiyo ndio vitu tunazungumzia hapa. Sasa hawa Wakristo, Ibrahimu, je, wewe ulikuwa na roho wa Kristo ama hapana? Nisaidie katika kitabu cha Galatia. Ibrahimu naye je, ilikuwaje? Galatia 3:29.
Wagalatia 3:29 Inasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo,
Inasemaje? Na kama ninyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
Wakristo wote wamekuwa uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Wakristo wote wamekuwa uzao wa nani?
Ibrahimu, na warithi sawasawa na ahadi.
Twende. Na wanarithi pia sawasawa na nini?
Ahadi.
Tunasubiri hapa, maana watakuja waseme ya kwamba Ibrahimu alikuwa nani? Muislamu. Hiyo ndio vitu tunasubiri hapa, na ngoja tu. Musa pia alikuwa nani? Muislamu. Hiyo ndio vitu tunasubiri hapa. Tutaangalia leo maandiko kwa upana, maana zipo hapo maandiko mengi sana. Tunaangalia pia na nani? Na Musa. Je, yeye naye alikuwa nani? Lakini unapoenda kuangalia Musa katika Matendo ya Mitume 7:38, ukiangalia huyo Musa, barikiwe sana.
Dakika 5 mwalimu.
Inasema yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa,
Huyo Musa pia alikuwa wapi?
Kanisa,
Na Wakristo wanakuwa wapi?
Kanisani.
Na huyo Musa alikuwa wapi?
Kanisani.
Alafu ikawaje?
Jangwani pamoja na yule malaika,
Alikuwa kanisani pamoja na nani?
Yule malaika.
Kumbe malaika pia wanaenda wapi?
Kanisani.
Musa nabii anaenda wapi?
Kanisani.
Na Wakristo wanaenda wapi?
Kanisani.
Hiyo ndio habari kamili. Hiyo ndio habari kamili. Nao wote wa kanisa, je, wanakwenda wapi? Hiyo ndio habari ambayo nataka tuweze kuangalia.
Hao wote wa kanisa ambaye ndio Wakristo wanakwenda wapi? Nisaidie katika kitabu ni cha Waibrania 12:23.
Inasema Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Inasemaje? Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni.
Oh, kumbe kanisa la wazaliwa wa kwanza wameandikwa wapi?
Mbinguni.
Wameandikwa wapi?
Mbinguni.
Hiyo ndio habari kamili. Sasa tunaangalia ndani ya kanisa, kwa kufika kule juu mbinguni ni kwa njia ya kanisa ama ni kwa dini ya kanisa ndio tunaweza kupata ufahamu, tunaweza kupata hekima, tunaweza kumkaribia Baba. Kitabu ni cha Warumi, si Warumi, Waefeso 3 mstari wake ni 10.
Kitabu ni cha Waefeso 3:10.
Inasemaje?
Inasema hivi, Waefeso 3:10. Inasema hivi, Ili sasa kwa njia ya kanisa,
Inasemaje? Ili sasa kwa dini ya kanisa,
hekima ya Mungu.
Kumbe hekima ya Mungu inajulikana kwa dini gani?
Ya kanisa.
Alafu
iliyo ya namna nyingi,
hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi inajulikana wapi?
Ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Hiyo ndio habari kamili. Kwa dini ya kanisa hekima ya Mungu inajulikana na kujulikana na wafalme wote ama na watawala wote katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa dini ya kanisa tunafika mbinguni. Kwa dini ya kanisa tunafika kwa Baba. Kitabu ni cha Waefeso 2:18. Nisaidie.
Inasema hivi, 2:18 Ephesians.
Inasemaje?
Kwa maana kwa yeye
Maana kwa Yesu sisi sote
sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba.
Yaani tumepata nini?
Njia, yani dini ya kumkaribia Baba katika roho mmoja.
Tumepata dini Katika roho ngapi?
Mmoja.
Ndio maana Yesu akasema hiyo dini ambayo sisi tumepata ambayo ina uzima, tumuulize Yesu, hiyo ni dini gani hiyo tumepata ya kumkaribia Baba? Kitabu ni cha Yohana. Yohana 14:6.
Inasema Yesu akamwambia, 14:6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Hiyo ndio njia ambayo tumepata. Mimi ndio dini, dini ambayo ni kweli Dini ambayo ina nini?
kweli na uzima. Uzima.
Dini ambayo ina nini?
Uzima.
Maliza.
Mtu
Mtu
haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi,
ila kwa njia yani kwa dini ya nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba yeye ndio dini, kweli na uzima.
na uzima.
Sasa hapa Muislamu pia atakapoingia atoe andiko linalosema ya kwamba, maana mada inazungumzia juu ya dini ambaye ni kweli na uzima, si dini ya haki. Dini ya kweli na uzima. Maana haki, hata makahaba wako na haki. Leta haki hapa tukuonyeshe hata umri wako na haki. Leta haki hapa tukuonyeshe hata mwenda wazimu ako na haki. Hapa tunaangalia dini ya kweli na uzima, dini ya kweli na uzima. Hiyo ndio kitu ambayo tunafanya mna gani? Tunaangalia.
Sawa sawa sawa, muda umeisha.
Barikiwe sana.
Jinsi wanavyoelewa dini ya kweli na uzima, na waelezee hivyo hivyo. Wakimaliza taingia muda mwingine tena, tapeana muda. Sasa ni nafasi ya haya, mwalimu wa Kiislamu yuko kwa platform, nafasi yake achukue dakika 20. Mwalimu wa Kiislamu, ninaanza sasa kukutai.
Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwanza mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu. Pili, rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma, si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, nashukuru mwalimu aliyokuja hapa, badala ya kufundisha amehubiri sana, na hata hii aya hii moja haujatoa. Wewe ungekuja hapa useme dini ya Mwenyezi Mungu yenye Mungu alipea manabii ni hii. Qur'ani haiwezi kukusaidia kwa sababu wewe Qur'ani hauielewi. Sasa wewe kama unasoma Qur'ani, hii Qur'ani unasomea Wakristo wenzio kanisani.
Hii ndio shida yenye mko nayo. Qur'ani haijakutolea wewe dini ya Mkristo ni hii. Shetani ametajwa ndani ya Qur'ani, binadamu ametajwa ndani ya Qur'ani. Kilichotuleta hapa ni kuwa dini ya manabii ni ipi? Sasa ili wewe ujue njia manake nini, hata hii ni njia ya Methali 7:7.
Kitabu ni cha Methali 7:7.
Nasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa.
Aha.
Niko pale mwalimu, inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, akipata njiani karibu na pembe yake, akipita dini karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake.
Nini? Ndiyo. Alafu ehe, ndiyo, weka dini. Ehe. Sasa wewe alikuwa anachukua dini anaenda naye njia yake. Wakati mmoja chama alikwambia tuletee walimu badala ya kuletea firakati. Sasa huyu baada ya kuleta analeta Afrosinema hapa. Sisi hata hatukuji kuchangapa. Angalia vile manabii walivyokuwa na vilivyokuwa walikitarajiwa. Yaani ikiwa wewe unaweza abudu Mungu, kisha Mungu huyu ndiye amekwambia wewe ni binadamu. Sasa akwambia wewe kuwa njia, itawezekanaje? Hebu rudia, amefanya vizuri. Piga hiyo Yohana 14:6. Hebu pia anzia mwanzo wake.
14:6. Embrimato inafanyanga vizuri mwalimu.
Piga.
Inasema kama ilivyoandikwa katika 14:6, nianzie mwanzo.
Nini? Semaje? Piga mwanzo.
Inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu,
Nini? Angalia, msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini ni Mungu, mniamini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Alafu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo.
ndio 14, Yohana 14:6.
6 umeniambia nianzie mwanzo mwalimu, wacha niende kwenye aya yenyewe.
Ehe, ndio.
Inasema kama ilivyoandikwa. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Nini? So unaona Yesu akamwambia, ungetuambia Yesu anayemwambiwa huyu ni nani? Si ungetoa jina lake. Yesu anaambia huyu, mimi ndiyo dini. Sasa kama dini ilipewa mtu mmoja, huyu ni mmoja. Hebu zungumza kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Yesu akamwambia, amesema wangapi? Wewe ni Msabato, dini yako ni ya Jumamosi. Si ungelisema hapa Sabato dini yao ni Jumamosi. Yesu akatuambia sisi wa Sabato. Wewe mnakuja kutuchekesha. Yesu akamwambia nani? Hiyo mimi naenda, unajua sisi mtume anasema tuendee na akili zenu mlivyo, lakini hatuwezi eleza. Lakini mimi nataka nikuonyeshe kama hujui dini, dini ni kitu tofauti na ulimwengu. Qur'ani 30:30.
Qur'ani 30:30 inasema baada ya ombe billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Alafu ukifika pale Muhammad aseme, Muhammad akasema mimi ndimi njia. Utakuwa unatuletea nini farakati? Kwani Yesu peke yake ndiye alikuwa mtume?
Inasema kama
Musa hawako na dini.
yeah.
Hao wengine Yakobo hakuwa na dini, Isaka hakuwa na dini. Hao watu mnatuchekeshanga. Ndio kwa maana nasema wakati mmoja mnatuharibia tu wakati, na hii itafanya hata tukatae kuja mikutano yenu.
Wao wanafikiria ukiona neno njia tu dini, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Twende. Aha. Nini? Angalia, uelekeze dini yako, siyo njia yako. Elekeza dini yako katika njia, yaani uso unaelekezwa. Tupate hii ni ya Muhammad Manana anazungumza, sema la nani?
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliumbia nalo watu.
Hapo pale pa Yohana kuna Mungu pale.
Hakuna
Ile ni story mtu anapigia mtu alafu unatuletea hapo nini?
yani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbile la mwanadamu.
Nini? Alafu unaona kitu mwanadamu, wewe hauwezi kula chenye hayawani wanakula, wewe unaweza kula majani. Huyu mtu ni wapi hawa? Sijui shida yenu ni nini? Yaani kila kitu mnaingishanga tu. Hebu chukue baruani nipigie 130 maelezo.
130 maelezo yake Albarwani inasema kama ilivyoandikwa.
Alafu anakuja hapa na aya nyingine atu Waislamu watafute njia. Kwani kila njia, si hata hii ni njia, hata kuna Lusaka hapa njia. Ukiambiwa kutafuta njia unafikiria sasa ndio dini.
Wewe unafikiria kile njia ni dini.
Alafu enda haraka, kuna kitu alisema.
Inasema katika 2 130 ufafanuzi wake katika Al-Muhsin Barwani inasema aya yake ya 133, na nyinyi Mayahudi mlidai kuwa nyinyi mnakwenda mwendo wa dini aliyokufa nayo Yakubu,
Inasemaje? Enda 33. Inasemaje? Na nyinyi Mayahudi, unaona nyinyi mna Mayahudi mnafikiria mnakwenda na ile dini ambayo kwamba Yakobo alikuwa anaendelea nini?
kwani nyinyi mlikuwapo pale mauti yalipomjia Yakubu, hata mkajua kuwa alikufa katika mila gani.
Unasikia? Aha.
Basi zindukeni mjue ya kuwa Yakobo na wanawe, Yakobo na wanawe
Nini? Nini? Ndiyo. Alafu na nani? Wewe ungetuambia hapa Yesu na wanawe, hii ndio dini. Yesu mwenyewe familia hana, wewe unapewa dini yenye mtu hana. Sasa wewe unatuambiaje?
Wafahamu ya kuwa Yakobo na wanawe walikuwa Waislamu.
Nini? Alfa nini? Walikuwa kwa nini usiseme hiyo?
Waislamu.
Hii ilikuwa maandiko mnapatia nani hao? Yaani nyinyi mnakujaje? Alafu akarudi akasema Qur'ani 2:62 soma.
Hiyo hatari, anasoma kikanisa kanisa.
Yaani nyinyi sijui mnafikiria ni nini?
62,
Ondoeni watu motoni nyinyi, mtakuja chomea kwa bure nyinyi.
62, tuanzie moja mwalimu.
Isema soma.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Nini?
Inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi.
Alafu nini? Nenda tu kwenye hii aya
Inasema yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
62, nasema Qur'ani 2:62.
Ndiyo mwalimu. 2:62 au 2:62, ulisema 62 2 mwalimu.
Yaliyosoma yeye. Hivyo ndio mimi naambia watu, nyinyi mnadunda hapo, mnaperekeza watu wenye wanajua wanakuja msikitini wanaswali. Muhammad anadunda. Nyinyi hangaikeni. Dini kutoa dini imewashinda.
2:62. Inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim, katika walioamini mitume ya zamani huko
Alafu katika walio, sikiza Kiswahili wewe.
kuna walioamini na Mayahudi na Wakristo
Nini? Na Mayahudi, yaani kuna watu wakiamini wakipata haki lazima watasilimu.
na Wasabai, yote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu, atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kama mola wao.
Alafu atakayefanya nini? Na nini? Aha. Ndio. Alafu nini? Nini? Mpende mwalimu. Sasa huyu anatusomea nini? Hii ndio video mnaoitanga watu hapa mkuja kuwafundisha, kuja kuvunja vunja hapa Qur'ani. Hii hamtaweza, Qur'ani hamtaweza. Pandeni juu, rudini chini, hamtaweza. Nipigie Qur'ani, mpigie 5:68 maelezo.
5:68 Alkarimu,
Wacha tukueleze kama hujui kitu.
5:68 Alkarimu inasema, baada maelezo yake inasema hivi, inasema kama ilivyoandikwa 5:68 anabainisha hapa Mwenyezi Mungu
Nini? Aha. Sikiza hapa, anabainisha hapa Mwenyezi Mungu.
kuwa wenye dini zote
Unasikia kuwa wenye dini zote.
za Kiyahudi, za Kinasara yani Wakristo, za Kisabai yani Wasabato na nyinginezo,
Moja hiyo, mbili hiyo, tatu hiyo, na zile ambayo kwamba rongo mtupu wa kina nani waliojiweka Israeli, wale ambayo kwamba ni pefa sijui akina nani, inasemaje?
hawana salama ya ahera,
Ungekuja ukatoa Waislamu wenye dini ya Uislamu hawana salama akhera
hawana salama ya ahera
mpaka nini? Nini?
ila kwa kufuata Uislamu.
Wewe unasoma maandiko gani huyu mtu hapa? Alafu anarudi hapa sijui 3:67 Qur'ani hiyo.
Hatari. 3:67 Alkarim
Mtahangaika bure, mtaanguka na redi nyinyi.
inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Aha.
3:67 inasema hivi,
Hata maandiko yako hata ina haja ya kufuata. Nikifuata hata kuna kitu hata kimoja.
Ibrahimu hakuwa Myahudi,
Ehe. Sasa sikiza hapo, Ibrahimu hakuwa nini?
hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, bali
Lakini nini? Alafu nini? Yeye nini?
inaendelea inasema wala hakuwa katika washirikina.
Nini? Ehe. Ehe. Hakuwa katika washirikina. Ungechukua baruani ingemfundisha, sababu hawa tulia baruani inasemaje?
Barwani 3:67 Al-Muhsin Barwani inasema baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim.
Hao sijui nyinyi mna, alafu Jumapili Jumamosi mnang'ang'ana, hamuna dini.
Alafu akasema Ibrahimu alikuwemo kanisani.
Kanisa gani alienda? Yesu mwenyewe alienda kanisa gani?
Alafu inasema kama ilivyoandikwa, Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu
Tembea mwalimu. Ehe. Ndio. Ibrahimu hakuwa Myahudi nani wala Mkristo nini? Alikuwa mwongovu.
Muislamu, wala hakuwa katika washirikina.
Wewe ni wapi? Wewe ni mtu tu kamili kweli, mna akili timamu nyinyi. Sasa yeye anarudi anasema njia, alafu utarudi. Daudi pia alifanyaje? 27:11 Zaburi.
27:11 kitabu ni cha Zaburi.
Hao mna matatizo kubwa sana. Twende, hata sina haja kutoa maandiko mengi, sioni kitu hapo.
21 27:11 inasema kama ilivyoandikwa, Ee Bwana,
27:11. Nini? Bwana, Unaona, nifundishe.
Nifundishe njia yako.
Ona hakusema mimi. Sasa kati ya Yesu na Daudi aliyekuwa aliyetangulia mwingine nani?
Daudi.
Kwa akili zako wewe. Yesu na Daudi aliyetangulia nani ni nani? Ndio vile mlikuwa mnadanganya pata ya kabla ulimwengu kukuwako Yesu alikuwa. Kwani wewe akili yako inatumiaje? Ulimwengu usiyekuweko, mtu akuweko, wewe utakuwa umeumbwa na utakuwa umezaliwa na nani? Sasa kama ni hivyo, mama alikuwa anazaa akiwa na umri gani? Ah, watu maliza.
Aya, inaendelea inasema, na kuniongoza katika njia, katika njia iliyonyooka, dini iliyonyooka.
Aha. Ya nani? Ya nani? Sasa hii inakuwaje? Mjiti. Hiyo ndio kitu natafuta. Njia maana yake ni mwelekeo, lakini kwa vile wewe umetaka kwenda na njia, rafiki yangu, hii huwezi. Sisi kitu kunataka hapa ni dini. Dini ile ambayo kwa Mwenyezi Mungu aliumbia nayo watu imetoka wapi? Sasa wewe sikia hapa, kama ulivyokuwa 2:213. Sikia kwanza Mungu alivyozungumza.
2:213 Al-Karim inasema kama ilivyoandikwa, watu wote
Aha. Unaona, watu wote
walikuwa wa dini ya haki
walikuwa ya dini ya haki. Hii dini ndio tunatafuta, hii dini ya haki ndio ipi?
aliyo
Sasa wewe unakuja hapa unasema ati sijui Musa nini, alafu la ajabu zaidi unarudi unasema ati kabla kule mwaka 4000 atukuuzana kulikuwa Uislamu. Hebu rudi ile andiko 12 na 100
12 12:119 Al-Karim
inasemaje? Kwanza ni 200 110 10 20. Soma yeye aliyosoma yeye mwenyewe
mbili inasema mwalimu ya gani 19 Al-Karim, tazama, unaona,
12 nini? Sasa angalia, tazama nini?
unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4,000
Kuuzana. Yaani hata wewe hujui lini hata hii ilikuwaje
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Uislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Sasa wewe ungelikuwa mzuri, ungelisema penye Muhammad alitoa hii dini, ndio ungelikuwa mzuri, lakini wewe unaleta maliza.
Aya, inaendelea inasema aliyokuja nayo Nabii Muhammad, halafu wakausingizia Uislamu kwamba ndio uliokuja na kuuza watu.
Alafu nini? Unaona, wakasingizia Uislamu. Yaani hao walisingizia Uislamu, si Muhammad akaanzisha. Sasa wewe unakuja hapo unatuletea porojo nyingine hata ambayo kwamba hakuna. Sasa hebu piga hiyo mbili, hiyo 12 100. Soma 100.
12:100 Al-Karim.
Ninasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Sasa ndiyo Yusufu huyo sasa. Wacha tuangalie Suleiman anasemaje.
12:100 inasema hivi: na walipoingia kwa Yusufu aliwainua wazazi wake na kwa 12 12:100.
Nini? Ndiyo. Nasema 12. Hiyo ndio hiyo 100.
Na walipoingia kwa Yusufu aliwa 101 mwalimu.
Nini?
Kisha akaomba dua akasema, Ee Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno ya ndoto na mengineyo.
Kisha kaomba dua akasema, ewe Mola wangu. Alafu
Ee Muumba wa mbingu na ardhi,
sasa sikiza, huyu Nabii Suleiman anaomba
Ee Muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiwe mlinzi wangu katika dunia na katika ahera.
nini? Alafu angalia wakati nini?
Wakati wa kufa wangu, wakati wa kufa nifishe hali ya kuwa, hali ya kuwa, hali ya kuwa ni Muislamu.
Ali nani? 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 10:84 Qur'an.
10:84 Al-Karimu inasema kama ilivyoandikwa. Inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli, ni Waislamu kweli.
Musa akasema, alafu ndiyo mtegemeeni yeye ni nani kama nyinyi. Usikuja hapo useme Musa alikuwa mrongo. 15:21 Matendo ya Mitume. Alafu utasema Musa alienda kanisani. Kanisa yenyewe ilikuwa inaitwa jina gani?
Alafu mwalimu yeye ni msahaulifu. Jana ametuambia kanisa ni mwanamke.
Alafu tena leo anarudi anasema ati kanisa. Sasa hiyo kanisa ilikuwa inaitwaje? Alafu nitakuonyesha wanayekwenda kanisani wakina nani.
Matendo ya Mitume 15:21 inasema kama ilivyoandikwa, na Musa anao watu wake wahubiriwa maneno ya Mungu
21 nini? Alafu unaona watu wanaohubiri maneno ya Mungu nini?
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Nini? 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 Katika ukija hapa sitaki kutoa tafsiri, utaambia Wakristo wenzio sina masinagogi ni kitu gani?
Masinagogi. Mwalimu,
Sasa baada ya hapo tuangalie, yeye amesema hapa Wakristo. Sasa tuangalie Wakristo hao walianzishaje, walikuwaje? Chukua Imprimatur, maelezo, Matendo ya Mitume 11:26.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Alafu ndiyo,
Hata alipokwisha kumpata akamleta mpaka Antiokia.
Aha,
Wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi waliitwa Wakristo.
ndiyo, alafu wanafunzi ndio waliitwa hapo kwanza hapi maelezo ni nini?
Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wakristo maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Unasikia, Wakristo maana yake ni wafuasi wa ni nini? Ni nini?
Hilo ni jina la kupanga tu
Hiyo ni Biblia, sio mimi.
walilolitumia wapagani wa Antiokia.
Nani? Sasa mkuje mweleze hapa hawa wapagani nini?
Dini ya kupanga, dini ya mapango.
Hiyo ni kitu ya kupanga, hakuna hapo kitu. Alafu akarudi hapa akasema, wacha Yesu mwenyewe. Nilikuuliza hapa, Yesu mwenyewe si mjinga. Yesu ni mwerevu kuliko tena, hata hajui kitu dini ya Sabato hajui, wala hata Jumamosi haijui. 18:20 Yohana.
18:20 kitabu ni cha Yohana inasema kama ilivyoandikwa,
Alafu hawa ni Wasabato wanawadanganya nyinyi. Kanisa iko msalaba.
hakuna.
Kwa nini? Tuamieleza. Alafu anaambia njooni hapa, yaani wanataka kuwashikia kwenye ndoano.
Waliupiga teke.
Piga. Nitawauliza, nitawaonyesheni namna walivyokataa msalaba hao.
Inasema kama ilivyoandikwa 18:21 kitabu cha Yohana Injili inasema, kitabu kisichokuwa na bismillahi.
Inasemaje? 20.
20 inasema kama ilivyoandikwa, aya yake 20.
Aha. Ndiyo.
Inasema hivi, Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi,
Nini? Yesu akamjibu. Sikia, Yesu anasema amesema na ulimwengu wazi wazi.
siku zote nalifundisha katika sinagogi, nalifundisha katika sinagogi.
Na alifundisha. Unaona nini? Wewe ukija waambie watu, wewe Wakristo wenzio na mapasta wenzio, wapi penye unafundisha? Hebu mpatie kwanza maana ya sinagogi ni nini?
Ukurasa wa 1229 inasema kama ilivyoandikwa.
Na ukija hapo waambie Wakristo wenzio, Yesu alifundisha katika Wasabato.
Mapapa wametusaidia kutupa tafasiri. Inasema sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Nini? Ni nini? Kwa nini? 72:18 Qur'an.
Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Sasa huyu anatuambia kitu gani hapa? Akarudi akasema hapa, sasa twende vyenye wewe ulienda. Mwanzo 18:18
Mwanzo 18:18 inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje?
Tunaambiwa vitabu vitano vya Musa.
Ndiyo.
Mwanzo inasema 18:18.
Inasemaje?
Niko pale mwalimu, inasema ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu
Aha. Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu, nini?
hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Nini? Nini? Alafu nini?
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru
Nini? Wataamuru wafanye nini?
wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Mungu, waishike njia ya Bwana,
Alafu waishike. Huyu Ibrahimu kama yeye alikuwa anatambua Yesu, kwa nini hakusema kwamba waishike dini ya Yesu ama waishike Yesu ndiye njia?
njia ya Bwana.
6:125 Qur'an, malizia hapo. 126
6:126 Inasema kama ilivyoandikwa.
Qur'ani. Maandiko nimeweka, nimeenda vile ulienda tu, sababu hapa mnahubiri tu badala ya kufunza, sioni kitu.
626 626 inasema, na hii dini ya Uislamu,
Nini? Kwanza unaambiwa na hii dini ya Uislamu, wewe hujui Muislamu? Yaani hata hii kofia huoni.
na hii dini ya Uislamu,
Hujaona mtu huyu Rashidi umuoni na kanzu
na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ni nini? Alafu 653
653 inasema
Qur'ani, sisi ndio wenyewe tunafikiri ni nyinyi.
inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, nasema uambie, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka,
Sasa sikia hiyo Muhammad anasemaje? Sema uambie nini? Hii ndiyo njia iliyonyoka, sio tu kawaida unavyofikiria rafiki yangu. Inasema nini?
basi ifuateni, wala msifuate njia nyingine za kutengeni mbali na njia yake Mwenyezi Mungu.
Nini? Tuifuate nini? Bali yaani kama hizo Wasabato Jumamosi, hata Yesu hajui kanisa yako, hata leo akija sijui ataingia wapi.
Inamaliza inasema kama ilivyoandikwa, zikutengeni mbali na njia yake Mwenyezi Mungu.
Alafu zikutengeni mbali na njia ya Mwenyezi Mungu.
Amekuhusieni haya ili mpate kujilinda na kila mabaya ya dunia na akhera.
Nini? 22:78 Qur'ani.
22:78 Al-Karimu inasema baada ya billah.
Unaona sisi tunafundisha, sisi hatukuja hapa kupiga kelele, sijui mara oh, sijui Petro hata huyu na froa nyinyi.
Alafu Roho wa Mungu
Mnapoteza nyinyi, jiokoeni nafsi zenu kabla mjaenda udongoni.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Haya, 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 muda umeisha.
Oh, sawa.
Ametumia dakika 20 kuonyesha ya kwamba Uislamu ni dini ya kweli na uzima. Sasa na Mkristo alieleza. Sasa tunampa Mkristo dakika 10 aweze kurekebisha mahali ambapo labda haikuwekwa sawa, aweze kuongeza kitu ambacho kwamba alikiacha. Sasa ni nafasi yake, tutampa dakika 10. Akimaliza tutaleta Muislamu tena kwa dakika 10 tena.
Kwanza leo mada imetangazwa, lakini nilivyokaa nikasikiliza kwa makini, ndugu yangu aliyetoka huenda alikuwa hajajiandaa kwa hiyo mada, kwa sababu alikuja kulalamika sana badala ya kufundisha hoja zilizokuwa zimesimamishwa kwenye uwanja. Na unajua somo la leo linasema ipi dini ya kweli na uzima? Ndio Qur'ani inasema wakul jaa al-haq wa zaqa al-batil inna batil kana zauka. Kwa hiyo leo tukijadili dini ya uzima, inafaa mtupe ushahidi kwenye kitabu tujue kile kinachozungumzwa ni nini. Sawa mwalimu eh? Maiki iko sawa?
Kabisa.
Sawa eh? Kwa sababu kwanza kuna baadhi ya maneno yamefundishwa mpaka tolewa Wakristo yakisoma kwa tafsiri, lakini ukisoma Kiarabu maneno yanakwenda magharibi, ni mambo mengine tofauti kabisa. Kwa mfano msomaji, ili ujue njia rahisi, maana Qur'ani inasemaje? Nipe Qur'ani kwanza Farsi, sawa eh? 16:43. Wacha kidogo nikusaidie kwanza ili ujue, na mwalimu anayekuja usikize kwa makini ili utembee ndani ya hoja. Twende.
16:43 Qur'ani. Nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Isipokuwa Basi
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, nyinyi hamjui.
ikiwa Waislamu, Qur'an nasema kama kuna jambo hamjui ulizeni, kuna watu waliwatangulia. Hao watu ndio wana vitabu vya kumbukumbu ya zamani, hawa waulizeni. Kwa nini? Kwa sababu hamjui. Kwa mko hapa kuuliza, kazi yenu kuuliza. Wakristo kazi yao ni ipi? Msomaji, Petro wa kwanza 3:15, soma.
Nipo. Inasema Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu aulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, kwa upole na kwa hofu.
Safi. Lakini Kumbe kazi ya Wakristo ni kufanyaje?
Kujibu, kuuliza.
Waislamu Sasa endeleeni kuuliza, tuwafundishe, ndio maana tumewakaribisha. Kazi yenu kuuliza, hizi kazi yenu walimu kujibu. Kwenye mada leo tunayozungumzia, ndugu zangu wapenzi, ni ipi dini ya kweli na uzima? Na ili ujue dini hii, kwanza umeambiwa na Qur'ani yako wako waliokutangulia. Sawa msemaji eh?
Kabisa.
Hebu nipe Qur'ani 62:3. Hakusikiliza hiyo andiko likisomwa. Wako waliotangulia. Ndio unaona hata Muhammad akipewa utume, yule aliyemtokea pangoni alimfinya hakujua ni nani, alienda kwa Mkristo kumsaidia. Soma kwanza hiyo.
Inasema 62:3 Qur'ani.
Safi changamka.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu, tuliokuja nyuma, behind, nyuma,
Safi. Nyinyi Waislamu kumbe hao walikuja walikuja imekauka. Kwa hiyo muende kwa mwaulize ipi njia kweli, tusaidieni. Sawa eh?
Kabisa.
Ili wapeni njia, maana Uislamu kusoma vitabu vyote hadithi. Hebu mwalimu nipatie Qur'ani tena hiyo Farsi. 22:29 tanbii iko pale chini kidogo, msaidie na hiyo kwanza.
22:29. Maelezo yake inasema kabla ya Uislamu,
So unaona hiyo ni Uislamu hakuna. Maliza, anasemaje?
Waarabu walikuwa wakitukuza Al-Kaaba.
Kule Arabuni kulikuwa na nyumba ya ibada, Waarabu wako, Muhammad hajazaliwa, Uislamu hakuna. Sawa msemaji eh? Ndio neno kusoma tabia za kabla ya Uislamu zinaitwa zama za jahilia. Yaani hii ni period of ignorance. Hakuna Uislamu, hakuna msikiti. Ndio leo msemaji kule magharibi, kule Yerusalemu wanasumbuana kwa sababu ilikuwa hakuna msikiti.
Msikiti.
Msikiti umekuja baadaye, ukiangalia vitabu ulikuja nyuma, sawa eh?
Kwanza alisoma 72:18 huyu.
Unakumbuka eh? Na hiyo 72:18 nakuja kumfundisha. Hiyo andiko wanaozungumza sio Mungu, ni majini. Hata soma andiko haya kwanza.
72:18.
Ametoa aya wa anna almasajida lillah. Hawa wanaozungumza ni majini, si Mungu. Twende.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ni nini? Aya kwanza, nani wanaongea hapo?
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Kumbe wanaosema hapo ni nani?
Majini.
Sasa habari ya majini natuletea uwanjani au ni majini? Leta habari ya Mungu, hiyo sisi hatujui.
Shindwe.
Kwa kulingana na vitabu, ndugu zangu wapenzi, ndani ya vitabu Mungu alikuwa ameweka mpangilio wa watu kujua dini. Sawa msemaji? Ndio leo Waislamu wengi kabla Muhammad kuzaliwa hawakuwa Waislamu. Dini yao ilikuwa gani? Baruani. Nipatie 5:82 hapo chini kuna mambo mazuri, twende.
Hii Qur'ani 5:82 inasema hivi.
Safi kabisa. Ndio maana ukikaa chini usome polepole unapata ukweli. Twende.
5:80 na
Na mbili, changamka, ehe.
samahani sana, inasema hivi. 5:82 inasema 82 inasema, na haya yameonekana kwa Waislamu wengi duniani,
Waislamu wengi mpaka wamekaa hapa duniani, mnaona wengi duniani asili yao huko nyuma.
asili yao walikuwa Wakristo.
Kumbe mlitoroka kanisani, rudini kanisani, huu janja mwache. Kwa nyinyi zamani mlikuwa Kristo. Ni kuja tu mlikuja kubembeleza.
Pili Qur'ani.
Huko nyuma hakuna Uislamu wala hakuna hata harufu. Mwalimu, ndio unaona leo watu ukiangalia mitindo inaendelea duniani, hata vitabu vya historia, hata kwa hadithi hakuna Uislamu. Twende.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Huko ndio lugha inatumika. Katika wale waamini zamani huko, wako Wayahudi, Wakristo Kwanza nimejua kwamba mjui maana ya Wasabai.
Mayahudi, Wakristo na Wasabai.
Nimesikia si Wasabato, hujui maana ya Wasabai. Njoo unione kwanza nikufundishe ina maana yake.
Ndio maana wanafaa kuuliza
Kwa kuna Wayahudi, kuna Wakristo na kuna Wasabai.
Wasabai.
Jina Muhammad hakuna hapo, sawa eh? Iko kwenye mabano. Maliza chini yeyote.
Inasema na hili alihusikani na Waislamu.
Maliza andiko kwanza yeyote.
Inasema na yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho, na akafanya vitendo vizuri, watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao, wala hawatahuzunika.
katika hao watu wote Safi, basi Basi ndio maana Allah anamaliza kusema Wakristo na Wayahudi, Qur'ani imeweka wazi, hawatahuzunika wala hawatapata nini, msemaji?
Hofu.
Hawatakuwa na hofu juu yao mpaka siku ya Kiyama. Kwa leo ukisema mpotea, sijui ni kitabu gani utakuwa unasoma. Mwalimu wangu amekuja kupigia debe dini yao ya haki, Methali 16:25, alafu nimfundishe maana ya sinagogi.
nipo
Hata Nairobi kuna sinagogi la Wayahudi. Na huko mbona mwingie kuswali kama ni leo? Sukutu tuone kama upate mkunguto. Soma hiyo andiko.
Inasema 16:25.
Safi.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu.
Hawa wananifurahisha. Kule Zeru kuna masinagogi, mbona waingii kama ni Waislamu? Soma andiko mwalimu, eh?
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Safi. Huo mwisho wake Kwa unaweza kuwa na njia msomaji, sawa eh? Ukafikiri ni njia ya Mungu, kumbe ni njia ya kupotea, Si njia ya Mungu.
Kupotea.
Kwa hiyo unapozungumzia njia, hatuzungumzii barabara kama hii, hapana. Kuna njia ina mbili. Msomaji, nipatie Torati, Kumbukumbu la Torati 2:27, soma.
Inasema Kumbukumbu Deuteronomy 2:27.
Maana alikuja akasema kuna Lusaka Road. Si tunaongelea iko ingine, soma andiko eh.
Nipishe katikati ya nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara.
Oh, kumbe kuna njia ya barabara ndio iko nyuma yako, tuongelee hii.
Barabara.
Sio hiyo, hiyo hii tofauti. Mwalimu wangu, tunazungumzia gani?
Nipo.
Yeremia 21:8, soma.
Yeremia 21:8 inasema hivi, nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti.
Safi. Waambie watu hawa, ni Mungu anasema, na nini? Kumbe ziko ngapi?
Mbili.
Ni uchague uzima au Kumbe kama uko kwenye giza uko kwenye nuru, sawa eh?
mauti.
Kama uko kwenye nuru uko kwenye giza.
Giza.
Na tunatafuta njia ya ukweli na uzima.
Uzima.
14:6 Yohana, rudi ndio maana tukaipata hapo, twende.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu alimwambia, alafu kweli, Maliza.
Mtu
Mtu
haji kwa Baba ila kwa njia Ya mimi.
safi, ila ya nani? Kumbe katika wote waliotangulia Yesu peke yake ndiye njia.
Njia.
Twende kwa Muhammad, Qur'an mwalimu wangu lipo huko, umefika?
Qur'ani
46 aya 9. Unaona manabii wote hawangejiita njia. Ibrahimu sio njia wala nani wala Muhammad hawezi. Soma.
Inasema 46:9, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi Muhammad, wala mtakavyofanywa nyinyi Waislamu.
Muhammad huyo, sikiliza. wala Kumbe ukimfuata Muhammad anakuambia follow me at your own risk. Sasa huyu ndio kufuata. Kwa ndugu zangu wapenzi, unapotafuta njia ya kweli na uzima, angalia njia ambayo ni kweli Mungu amepeana. Mwalimu Akaja akaambia watu wa Bungoma sinagogi ni msikiti.
nipo.
Lete kamusi ya Kiarabu uende angalie maana sinagogi, maana msikiti ni masjidi. Mwalimu wangu, Qur'ani 22:40, msaidie na hiyo, acha nimfundishe, labda alikuwa hajafahamu, ndio hiyo.
Nipo. Anatumia Biblia hii 22:40 Qur'ani.
Ndio hiyo.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa,
Safi. Safi. Qur'an inasema kama Mungu angekinga zingevunjwa nyumba za watawa, Twende.
yani watakatifu, na makanisa.
Mungu amekinga makanisa yasivunjwe. Ni Qur'an hiyo, twende.
Na masinagogi,
Mungu amechunga masinagogi yasivunjwe.
na misikiti.
Kumbe kuna sinagogi na kuna nini?
Msikiti.
Yeye ananiambia sinagogi ndio nini?
Msikiti.
Pole sana, rudi usome tena ndugu zangu, hii tafsiri mbovu, inabidi tueleze vizuri upate njia kama ni mwalimu wangu.
Nipo.
Qur'an 22:72 pale chini kuna tanbihi, twende.
22:72.
Safi kabisa.
Wako katika hatari kubwa kabisa.
Ati nini?
Wako katika hatari kubwa kabisa.
Watu gani wako katika hatari kubwa?
Waislamu.
Nani hao?
Waislamu.
Kwa nini?
Wanapoambiwa Mungu amesema hivi Mtume amesema hivi.
Au Oh, asante.
Muda
Wameponea hapo mwenyekiti, asante. Wacha tuachie hapo.
Wacha tu. Time yangu mbona unachezea wewe? Mwalimu, Matendo 17:17 Matendo.
Kitabu ni cha Matendo 17:17 inasema kama ilivyoandikwa.
Unatoroka hapo.
Kitabu kisichokuwa na bismillah inasema kama ilivyoandikwa.
Inasema
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Basi katika sinagogi Wacha Mungu ndani ya sinagogi.
Na waliomcha Mungu.
Wewe mbona unatoroka wewe? Mbona usitoe wacha Mungu ndani ya kanisa? Yesu hajawahi hata kwenda kusalimia watu kanisani, habari zenu huko, hajawahi hata siku moja.
Hata kupitia.
Mwalimu, 17:24 hiyo. Hiyo Matendo hiyo.
17:24 kitabu ni cha Matendo inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zijengwa kwa mikono.
Inasemaje? Mungu aliyefanya ulimwengu naam, kwa kuwa yeye ni Bwana wa mbingu na nchi. Ati nini mwalimu?
Hekalu zilizojengwa kwa mikono.
Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Ukikuja hapo unasema hekalu ni nini? Mwenyezi Mungu hapatikani kwa hekalu, anapatikana ndani ya sinagogi. Wacha Mungu ndani ya sinagogi. Unasikia mwalimu?
No.
Tunarudi kwa mada. Mara tunarudi kwa mada. Dini gani ni ya haki? Mwalimu, hebu kwa tangulia Matendo 11:26.
Matendo 11:29.
26.
26 inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Nitumie Biblia gani mwalimu? Maana ziko nyingi.
Wewe tumia tunaitiki.
Tumie Imprimatur. Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Matendo 11:26.
26.
Niende kwa ufafanuzi moja kwa moja.
Soma mwalimu.
Inasema kama ilivyoandikwa, Wakristo ni maana watu, maana yake ni wafuasi wa Kristo.
Wakristo Ni wafuasi wa Kristo.
Hilo jina
Hilo jina,
Wakristo ni jina la kupanga tu
naam, ni jina la kupanga tu.
walilolitumia wapagani wa Wapagani kuna nani?
Nani hao? Wapagani. Mwalimu, 282. Soma hapo ukurasa.
282.
Mbona natoroka kwa mada?
Nyakati amejua mada, amejua mada imekuwa inasema neno hii Masihi
Sio tu. Neno hili Masihi first kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au
kwa Kiebrania maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
ambaye kama ametiwa mafuta kuwekwa wakfu,
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani, kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani kwa Kiyunani ni Kristo. Neno Masihi kwa Kiebrania, kwa Kiyunani ni Kristo.
Makristo.
Kila mitume au mfalme anaitwa kwa Kiyunani Kristo, sio dini.
Hata mtu Kristo.
Mwalimu anakuja kudanganya watu hapa. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16.
Soma mwalimu.
Inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mathayo 1:16.
Anasema Kristo Yesu ni dini. Mathayo 1:16.
Inasema hivi, kitabu ni cha Mathayo mtakatifu.
Inasemaje? 1:16.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Sikiza.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu
aliyemzaa Yesu aitwaye
aliyemzaa Yesu Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Mbona mwalimu hajasema dini?
Kristo sio dini.
Sio Na kama ni dini, basi Mariamu alizaa nini?
Dini. Hatari hiyo.
Hiyo inawezekana hiyo. Luka 2:21 mwalimu.
Mbili Luka 2:21.
Luka 2:21. Usiwahi sema Yesu ni dini. 2:21.
Inasema kama ilivyoandikwa, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Inasemaje? Nani?
hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Nani akaje? Ambaye kwamba ni yaani baada ya siku 8 dini yao ilifanyaje?
Dini. Ilitahiriwa wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alafu hiyo dini ilipotea miaka 8 kwa miaka 8.
Yaani dini ya huyu ilitahiriwa, ikapotea, wakaitafuta. Hebu angalia, tuko kwa mada, ni dini ipi? Dini ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu, Mathayo 20:16
Kitabu ni cha Mathayo 20:16.
inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa na watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Inasema hivi, Mathayo 20:16.
Inasemaje? 20:16.
Niko pale mwalimu, inasema hivi, vivyo hivyo
Mathayo mwalimu 16:20 Mathayo.
16:20, samahani, 16:20 inasema kama ilivyoandikwa, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Naam. Inasemaje? Ndipo sasa sikia hapa, ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
ya kuwa ni nani ambaye kwamba ni wasimwambie mtu ya kuwa yeye ni dini.
Dini. Kristo, yeye ni dini.
Kristo. Nao wanatuambia, si wamesema Yesu ni dini?
Hatari hiyo,
Dini ikapashwa tohara, dini ikazaliwa, dini ambayo kwamba inazungumziwa hapa ni dini ipi ya ukweli?
ikapotea.
Dini gani Mwenyezi Mungu ameikubali? Mwalimu, 30:30 Qur'an, alafu kwa Biblia.
30:30 Al-Karimu inasema kama ilivyoandikwa, baada ya audhu billahi samiul alimi minash shaitani rajim, na uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa
Naam, katika dini iliyo sawa sawa.
sawa sawa. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndiyo umbile
ndiyo umbile Mwenyezi Mungu aliyoumbia watu,
watu, yani
yani dini hii ya Kiislamu
si utoe tu aya kama hii, dini hii ya Kiislamu wapi?
asili yake ni uumbaji.
Hata kila mtu tena mwalimu, kila mtu ana simu hapa. Hebu ingia kwenye intaneti uandike Ukristo, walai huwezi pata kiama, utasikia no results, hakuna kitu kama hiyo.
Huwezi pata kiama kinakuja, hakuna abadan. Internet inatuma nje,
Itakataa, itakwambia hakuna kitu Ukristo, hakuna.
fuse inakataa.
Mwalimu, Matendo 26:28.
26:28 kitabu ni cha Matendo.
Soma mwalimu.
Kitabu kisichokuwa na bismillahi, kilichoandikwa na watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu.
Rahman Rahim, ai takatifu.
26 ngapi mwalimu?
26.
26:28.
Naam.
Inasema hivi.
Inasema
Inasema mwalimu, Agripa akamwambia Paulo,
sasa sikiza vizuri. Agripa akamwambia Paulo,
Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache,
alimwambiaje? Kwa maneno machache Paulo,
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
nani? Mkristo.
Mtu
Mebaki tatu. Mwalimu wana wasiwasi. Wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo.
Mkristo.
Neno hii Ukristo, yule ambaye kwamba alianzisha ni Paulo. Huyu ni mpinga Kristo. Baada ya Yesu kutoka, Paulo akaanzisha dini ambayo inajiita Ukristo.
Ukristo.
Lakini Yesu wakati alipokuwa alikuwa na wanafunzi wake akawatahadharisha sana. Mwalimu, 24
24 kitabu cha Mathayo.
Piga mwalimu.
Aya inasema kama ilivyoandikwa katika 24 kitabu ni cha Mathayo, kitabu kisichokuwa na bismillah, inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Inasemaje? Rahman Rahim. Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu kwanza wengi watakuja kwa jina langu kama hawa, wakisemaje?
wakisema mimi ni Kristo.
Wanasemaje? Mimi ni Kristo. Na wale ambao kwamba wanatumia hii jina ni nyinyi, sio sisi.
Waongo.
Mwalimu, malizia andiko.
Inamalizia, inaendelea, inasema nao watawadanganya watu wengi,
Inasemaje? Nao watadanganya watu wengi. Na unaona hawa wanakuja na jina ya Kristo.
nanyi mtasikia habari za vita na matetesi.
Nani? Nani mtasikia habari ya vita na matetesi. Kwa hivyo tunapata dini Ambayo kwamba tunafundisha hapa, dini ya haki ni gani? Hakuna Ukristo, hakuna dini, hakuna mwanafunzi wa Yesu kama aliitwa Mkristo, isipokuwa ni Paulo alilazimisha wanafunzi wa Yesu kuitwa Wakristo.
Wakristo, watu, sio dini, sio dini, watu wa Kristo, watu, watu wa Kristo, msikie mwelewe.
Watu, sio dini, sio dini, sio dini, sio dini. Mwalimu, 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 uko hapo?
Niko hapo.
Yohana 1:41.
Yohana 1:41.
Naam. Na kila mwalimu akikuja hapa anakuja na maandiko tofauti. Sema hapa hivi.
Yohana 1. Alafu cha kushangaza mwalimu, ukiuliza wasikilizaji, mmeambiwa dini yenu ni gani?
1:41. Naam. Hakuna.
Hakuna.
Sasa tu 41 mwalimu.
1:45 inasema kama ilivyoandikwa. 41 kitabu ni cha Yohane Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema huyo akamwona Simoni ndugu yake.
Huyu akamwona Simeoni ndugu yake,
Ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemwona Masihi.
akamwambia nini? Tumemwona Masihi.
Sawa,
Maana yake Kristo.
Maana yake Kristo, sio dini.
umeisha.
Swali langu, Kristo ni jina la mtu au ni dini ya watu? Nadhani imeeleweka vizuri mwenyekiti. Kristo, kutokana na aya hiyo, yule mwanamke akamwambia, najua iwaja Masihi aitwaye Kristo, ni jina la mtu au ni dini ya watu?
Kile ulichoulizwa umepewa kashi, vitabu vimedhihirisha wazi, na mwalimu wako wa kwanza ametangulia kudhihirisha uongo kwamba mtandao hauna Ukristo wakati upo. Kwa hiyo inafaa uje waambie watu nilikosea au niliteleza ulimi, uje waambie watu kweli. Jambo la pili, msomaji, nimeamsha hapa kuuliza swali.
Swali.
Mwalimu, upo?
Ndipo sana.
Kwanza nipatie Qur'ani sura 62 aya 3. Nauliza swali, maana ukija kuogelea leo narudi nyuma tano, na zangu tano nyuma, sina shida, twende.
Inasema hivi 62:3, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Safi. Kweli. Kweli kabisa. Ehe. Tulio Qur'ani imeweka mambo wazi. Waislamu nyinyi na dini yenu mmekuja nyuma kulingana na vitabu vyote vinadhihirisha wazi. Wazi kabisa. Msemaji, ina maana wako watu waliotangulia.
Ndipo waliotangulia.
Nipe 2:62 alafu niweke swali jepesi, lakini si jepesi vile unavyofikiria, twende.
2:62 Qur'ani inasema hivi mbili, na katika walioamini mitume ya zamani huko
Safi. Ndio hiyo. Ehe. Kuna wale walioamini zamani huko na kuna watu wa nyuma. Twende.
Mayahudi, Wakristo na Wasabai.
Wa kwanza, wa pili Kumbe msomaji, waliotangulia ni Wayahudi, Wakristo na nani?
Wakristo na Wasabai.
Na Wasabai. Sawa eh? Uislamu umekuja nyuma.
Nyuma kabisa.
Tuko pamoja eh? Nyuma. Ndio la Muhammad ndio wa kwanza wa viumbe kusilimu.
Kusilimu.
39:12 Qur'ani, soma na hiyo.
Hii 39:12 Qur'ani inasema hivi 12 anasema, na pia nimeamrishwa niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa, soma. Ehe. Kumbe kiumbe wa kwanza kusilimu nani?
Muhammad.
Wa pili nani? Maisha ya Mtume ukurasa wa 18, kuna sehemu hapo chini. Soma hiyo inasemaje?
Hii ukurasa wa 18 inasema hivi basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke, Bibi Khadija binti Khuwailid.
Changamka eh. Ni nani? Jina lake? Hawa ndio Waislamu wa mwanzo, sawa eh? Muhammad kiumbe wa kwanza, bibi yake akafuata. Swali langu, Qur'ani imesema wazi Uislamu umekuja nyuma, waliotangulia ni Wayahudi, Wakristo na Wasabai. Je, inasema kweli? Ndio swali langu. Wewe ndio jibu na magazeti ambayo naona naonyesha hapo, ndio tukutibu baadaye.